بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Rajab mwaka 1441, katika darsa ya risala Wajibu al-Abdi idha amarahu Allahu biamrin للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ محمد بن سعيد رسلان حفظه الله تعالى. Tuendelea kusoma sharh ya المرتبة السادسة. يقول الإمام المجدد رحمه الله: المرتبة السادسة أن الصالحين يخافون من حبوط العمل، لقوله تعالى: أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. وهذا من أقل الأشياء في زماننا. Tulisoma sharh na kufikia قول الشارح حفظه الله، قال: وروى ابن ماجه عن ثوبان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لأعلمن أقواما من أمتي يأتون يوم القيامة بحسنات كأمثال جبال تهامة بيضا فيجعلها الله عز وجل هباء منثورا. الله أكبر. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataja kuhusu watu katika umma wake watakaokuja siku ya kiyama wakiwa na mema kama mfano wa majabali ya Tihama, tena meupe, bimaana zile amali zao ziko sawa kabisa. Fayaj'aluha Allahu azza wa jalla haba'an manthura, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atajalia amali zao kama hizo ni kama vumbi lililopigwa na upepo, bimaana hawatapata kitu chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. قال ثوبان: يا رسول الله، صفهم لنا، حلهم لنا، وفي رواية جلهم لنا. أما بالإعجام أي جلهم فمن التجلية وهي كشف حالهم، وأما حلهم يعني اذكر لنا حليتهم وصفتهم حتى نعرفهم، والمعنى قريب من قريب. Thawban akamwambia Rasulullah, tueleze sifa zao hao watu wako vipi? Na haya maneno ya huyu sahaba ni kutaka kujua ili achunge asije akawa katika wao. Alla nakuna minhum wa nahnu la na'lam, isije tukawa sisi ni katika wao na hatujui. Qala ama innahum ikhwanukum wa min jildatikum, yani wa min jinsikum, ndugu zenu na ni katika nyinyi. Wayakhudhuna min al-layli kama ta'khudhun, bimaana wasali swala za usiku kama mnavyosali. Walakinnahum aqwamun idha khalu bimaharimi llahi intahakuha, lakini ni watu ambao wakipata faragha wakiwa peke yao wakayapata yale ambayo Allah ameyaharamisha, basi ni wenye kuyaparamia na kuyafanya. Bimaana wanapokuwa peke yao humuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa siri.
Kwa hiyo wakatanguliza hofu ya watu, hawakumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala anavyostahili kuogopewa. Hadha alhadithu hadithun makhufun jiddan mufdhi'un haqqan. Hadithi hii kwa kweli yatishia sana, ni hadithi inaotishia sana, yatia hofu katika moyo ambao uko hai. وفيه أن أقواما ينصبون هذا النصب ويأتون بهذا العمل الكبير الذي وصفه النبي صلى الله عليه وسلم بأنه حسنات كأمثال جبال تهامة بيضا. Kuna watu wamepata tabu wakafanya mema mengi sana makubwa, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akayasifu kuwa ni kama mfano wa majabali ya Tihama meupe. Wajibalu Tihama silsilatun min aljibali fi ardh alhijaz, na jibalu Tihama ni majabali yaliyoshikana yanayokwenda masafa marefu katika ardhi ya Hijaz. Wa hiya mumtaddatun imtidadan kabiran tawilan, ni mengi sana hayo majabali, utakwenda mwendo mrefu mpaka kuyamaliza. Fayaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la a'lamanna aqwaman min ummati ya'tuna yawma al-qiyamati bihasanatin ka'amthali jibali Tihamata bidan fayaj'aluha Allahu haba'an manthura. Ma al-'illa? Sababu nini? Mbona amali zao hizi ambazo wamezifanya sawa sawa kisha mbele ya Allah zikawa si chochote? Al-illatu anna haula'i indahum riqqatun fi ad-din wa indahum dha'fun fi al-yaqin, kwa sababu watu hawa wana udhaifu mkubwa sana katika dini yao. Wa annahum la yuraqibuna Allah tabaraka wa ta'ala haqqa ar-riqaba, na hawa hawana kule kuhisi kuonekana na Allah subhanahu wa ta'ala haki ya vile inavyotakikana mtu ahisi popote alipo. Fa idha khalu bimaharimillahi intahakuha, wakipata tu fursa yoyote ya kufanya dhambi wakati hakuna mtu yuoona, basi ni wenye kufanya madhambi kama yale. Wa a'maluhum ba'du kama wasafa ar-rasul sallallahu alayhi wasallam fama aghnat anhum shay'a bal ja'alaha Allah ta'ala haba'an manthura. Tizama amali zao hizi ambazo amezisifu Mtume sallama kuwa ni nyingi, hazikuwasaidia chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali Allah akazijalia ni kama vumbi lililopigwa na upepo, si chochote. Al-amru jiddun la hazla fihi, hili jambo ni jambo ambalo ni la jidd, si jambo la mzaha, ni jambo la kweli. Wa ala al-abdi an yuraqiba qalbahu wa an yura'iya dhamirahu, ni juu ya mja daima awe atatizama moyo wake daima, na daima awe achunga dhamira yake na nia yake. Wa an yajtahida fi tahqiq al-ikhlas lillahi ta'ala wa fi tahqiq al-mutaba'ati lin-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, awe atajitahidi sana kuihakiki ikhlas katika moyo wake na amal iwe ina mutabaa, amfuate Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. لأنه لا نجاة إلا بتجريد التوحيد للعزيز المجيد وبتجريد المتابعة للمعصوم صلى الله عليه وسلم. Hakuna njia ya mtu kuokoka na adhabu ya Allah isipokuwa kwa kumtakasia Allah ibada kwa ikhlas, kadhalika kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. فهؤلاء الذين أتوا بتلك الأعمال العظيمة من الحسنات كأمثال جبال تهامة بيضا لم يحفظوها من الفساد.
وعادوا عليها بالإفساد فجعلها الله تعالى هباء منثورا. Tizama hawa waliofanya hizi amali kubwa hawakuzihifadhi amali zao kutokamana na kuharibika, bali wakazifanyia uadui amali zao wenyewe kwa kuparamia mambo ambayo yameharibu amali zao. Allah akazijalia ni kama vumbi lililopigwa na upepo. وحفظ العمل مما يحبطه ويفسده عزيز نادر. Na jambo la kuhifadhi amali kutokamana na kile kinachoharibu ni jambo nadra sana. Kama qala الشيخ رحمه الله تعالى في هذه المرتبة وهذا من أقل الأشياء في زماننا. Sema hili jambo ni chache mno katika zama zetu, sababu watu hufanya amali, lakini sasa kule mbele kuchunga ile amali isiharibike, si wengi katika watu ambao hilo jambo watanabahi. Wengi waona kishamaliza khalas, kishamaliza amali, lile ambalo ni wajibu juu yangu nimeshalitekeleza. Yawezekana kuwa amali uliifanya miaka mingi iliyopita, miaka, kisha ikaja siku ukajisifu mbele ya watu ukafanya ria, ushaiharibu. Wallahi alazim, ile amali ushaiharibu, na uliifanya pengine miaka 10 iliyopita. Kisha ukasimama mbele za watu ukakumbuka ulifanya jambo fulani, ukaanza kujisifu, watu wakaanza kukusifu, basi ikaingia riaa ndani yake katika amal ambayo uliimaliza zamani, miaka huko nyuma. Kwa nini? Kwa sababu ya kutojishughulikia jambo la kuchunga na kuhifadhi yale mema uliyofanya. Wengi katika watu jambo kama hili hawana. Aqallu an-nas man yaf'alu al-fi'la al-hasana as-saliha thumma yuraqibu hadha al-amal hatta la yahbat. Ni wachache katika watu ambao hufanya mema kisha wakayatizama yale mema yao yasije yakaharibika. Ni kama yuwalea yale mema yake, hataki yafanyike chochote ambacho kitaharibu. وكثير جدا من الناس يأتون الصالحات ثم يكررون عليها بعد ذلك بجيش بل بجيوش الإفساد والإبطال. Wengi katika watu hufanya mambo mema kisha wakayageukia mambo yao mema na jeshi zima, bali na wanajeshi wengi wa kuharibu amali yake na kuibatilisha. وهذا أمر في الحقيقة لا يأتي إلا من السفهاء. Na hili jambo kwa kweli halitokamani isipokuwa kwa mtu safihi, mtu mpumbavu. ولو أن هؤلاء نور الله تبارك وتعالى بصائرهم واتبعوا النبي صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا لكانوا أحرص الناس على ما بذلوا فيه الجهد وأنفقوا فيه الأموال، ويخافون أن تحبط تلك الأعمال كما بين ذلك ربنا تبارك وتعالى في كتابه ونبينا صلى الله عليه وسلم في صحيح سنته. Asema na lau kama hawa watu Allah angetia nuru katika ufahamu wao na wakamfuata kikweli Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa dhahiri yao na ndani ya nyoyo zao, wangelikuwa ni watu walio na pupa sana ya kuhifadhi yale ambayo wamechuma kwa mali zao na wakati wao na nguvu zao katika amali njema. Wangelikuwa na hofu yasije yale mema yao yakaharibika, kama alivyobainisha Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna yake. فالخوف من حبوط الأعمال بعد وقوعها من الواجبات التي تجب علينا نحو ما كلفنا الله تعالى به. Kuwa na hofu kutokamana na kuharibika amali zetu baada ya kuwa tumezitekeleza ni katika mambo ya wajibu juu yetu katika kila ambacho Allah ametukalifisha kukifanya. Idha arafna hadha au idha arafta hadha وعرفت أن هذا واجب عليك في كل أمر أمرك الله تبارك وتعالى به، وهو أن تحذر أن يحبط العمل بعد أن يقع، وأن هذا واجب عليك أوجبه الله تبارك وتعالى عليك نحو كل أمر أمرك الله تبارك وتعالى به، Law annaka arafta hadha wa tayaqantahu lataghayyarat masiratu alhayati wala u'idat siyaghatuha ba'du. Ukishayajua haya, bimaana ukajua kuwa katika yale ambayo ni wajibu juu yako Muislamu, katika kila ambacho Allah amekuamrisha kuwa ni wajibu juu yako kutahadhari kutokamana na amali yako kuharibika baada ya kuwa umeifanya, ukajua kuwa hili jambo ni wajibu juu yako, Allah amekuwajibishia katika kila amal aliyokuamrisha, baada ya kuifanya uchunge vile vinavyoharibu amali yako. Lau kama ungelijua kwa yakini haya, basi maisha yako yatabadilika, maisha yako yatabadilika, na mpangilio wa maisha yako bila shaka utaubadilisha. Na hili jambo mtu asipokuwa na ilmu nalo, mengi katika mema aliyoyafanya atayaharibu mengi sana. Sallallahu alaihi wasallam. Tumebakia na almartabatu sabia ambayo ndiyo ya mwisho, athabatu ala alhaqi wal khawfu min su'i alkhatima. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.